Debbie Steven ni raia wa Afrika Kusini na aliwahi kubakwa wakati mmoja. Ameamua kuwasaidia wasichana na wanawake wengine kupambana na janga hilo. Ameanzisha shirika la Action Breaks Silence, yani kitendo huvunja kimya.
Everything started when I lived in South Africa and was raped on two occasions by different boys in the community.
Kwangu mimi mambo yalianza nilipoishi Afrika Kusini na kubakwa mara mbili tofauti na wavulana katika jamii yangu. Nikafikiria na kuamua kwamba labda njia nzuri ya kuyapoteza mawazo ya kitendo hicho ni kuanzisha shirika.
I thought, okay, well, maybe a really good thing is what if I start a charity?
Kwa hiyo Action Breaks Silence lilianzishwa mwaka 2013 na tangu wakati huo tumewafunza wanawake 50,000 bila malipo kimataifa.
Action Breaks Silence was founded in 2013, and since then we've taught 50,000 women free of charge internationally.
Zaidi ya visa 110 vya ubakaji vinarekodiwa na polisi kila siku Afrika Kusini kulingana na takwimu. Visa vingi vingine lakini haviripotiwi. Na sasa Debbie ameisambaza kampeni yake hadi kwenye shule.
There's no one that has a right to touch you where you don't felt comfortable.
Ubakaji ni udhalilishaji wa kingono, sababu hakuna mwenye haki ya kukushika bila hiari.
So yeah, I think that I must take out all the anger that I have from my stomach
Kwa hiyo ndiyo nahisi lazima nizitoe hasira zangu na nipigane.
Shirika hilo haliwahamasishi tu watoto wa kike bali wavulana pia.
and just fight.
Debbie anasema wanataka kuibadilisha taswira ya wanaume katika jamii.